Majina naitwa Hancefrid Kambona, kama ambavyo ulinitambulisha hapo mwanzo, mimi ni afisa afya kitengo cha usimamizi wa taka na udhibiti wa mazingira.
Sawa. Tuanzie hapa katika swali langu dogo hili. Ni mambo gani ambayo yanaweza kusababisha maji ya kisima kuweza kuchafuliwa?
Asante sana. Mambo ambayo yanaweza kusababisha kisima kichafuliwe kirahisi. Kwanza kabisa, kisima kinapokuwa wazi au hakijafunikwa ni rahisi sana kuchafuliwa. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Tuna watu au watoto wanatuzunguka katika hayo mazingira, lakini pia tuna wanyama tofauti au wadudu ambao endapo kisima hicho kitakuwa wazi kwa wanyama hao ni rahisi kuingia katika hivyo visima. Na ndio maana basi tunashauri visima vyote vifunikwe vizuri bila kuacha nafasi au bila kuacha sehemu ambayo inaweza ikawaruhusu hawa watoto kuchafua, kuweka miti, wakati mwingine kutupia takataka au nyasi, na hata wadudu hao kuweza kupita katika hivyo visima na baadaye kusababisha visima hivyo viweze kuchafuliwa.
Sawa.
Sana. Kwanza kabisa kama kitengo tuna sheria zetu za uhifadhi wa maji ambazo zina guide watu jinsi gani waweze kuhifadhi maji ikiwemo pia na ufunikaji huo wa visima. Kwa hiyo sisi kama kitengo tunachosisitiza kwa wananchi waendelee kufuata hizo sheria, lakini pia wafunike visima bila kushurutishwa, kwa sababu tunajua uhai ni mara moja tu. Kwa hiyo tuna kesi watu wanakufa, na sio tu wale ambao wanazunguka hiyo sehemu, lakini hata pia watu ambao ni wapita njia. Wakati mwingine tulikuwa tunafanya ukaguzi sehemu mbalimbali, unakuta katikati ya nyumba na nyumba, wakati mwingine kama tunavyosema, tunashauri pia hizi watu kufanya kuja kunanilia ramani katika watu wa ardhi ili kuepusha hizo ajali. Kwa hiyo tunachosisitiza zaidi, watu waendelee kufunika visima na sheria zipo, na bado tutaendelea kufanya ukaguzi. Kuna baadhi ya kata tulishaanza ukaguzi wa visima na tukawapa elimu na walitekeleza baadhi, lakini tunawasisitizia hao wengine ambao wanaendelea au wanataka kuchimba visima, basi wajue kabisa kwamba kisima ambacho kinachimbwa kiwe salama kwanza kwa afya zao, lakini pia kwa wale ambao sio watu wa maeneo hayo. Kwa hiyo hilo tunasisitiza kwa udi na uvumba
Asante, sisi tukushukuru sana ndugu yangu.
sana. Kwanza kabisa kama kitengo tuna sheria zetu za uhifadhi wa maji ambazo zina guide watu jinsi gani waweze kuhifadhi maji ikiwemo pia na ufunikaji huo wa visima. Kwa hiyo sisi kama kitengo tunachosisitiza kwa wananchi waendelee kufuata hizo sheria, lakini pia wafunike visima bila kushurutishwa, kwa sababu tunajua uhai ni mara moja tu. Kwa hiyo tuna kesi watu wanakufa, na sio tu wale ambao wanazunguka hiyo sehemu, lakini hata pia watu ambao ni wapita njia. Wakati mwingine tulikuwa tunafanya ukaguzi sehemu mbalimbali, unakuta katikati ya nyumba na nyumba, wakati mwingine kama tunavyosema, tunashauri pia hizi watu kufanya kuja kunanilia ramani katika watu wa ardhi ili kuepusha hizo ajali. Kwa hiyo tunachosisitiza zaidi, watu waendelee kufunika visima na sheria zipo, na bado tutaendelea kufanya ukaguzi. Kuna baadhi ya kata tulishaanza ukaguzi wa visima na tukawapa elimu na walitekeleza baadhi, lakini tunawasisitizia hao wengine ambao wanaendelea au wanataka kuchimba visima, basi wajue kabisa kwamba kisima ambacho kinachimbwa kiwe salama kwanza kwa afya zao, lakini pia kwa wale ambao sio watu wa maeneo hayo. Kwa hiyo hilo tunasisitiza kwa udi na uvumba.
Asante, sisi tukushukuru sana ndugu yangu.